Wa viwanda KNCCI kina imana kwamba mradi unaopendekezwa wa kiwanda cha kusafisha mafuta katika kaunti ya Lamu kitaimarisha uchumi wa Lamu na kuboresha maisha ya wakazi wa eneo hilo. Kulingana na rais wa KNCCI Daktari Eric Ruto, kuanzishwa kwa kiwanda hicho kutatoa fursa kwa wenyeji wa Lamu kuwekeza katika biashara mbalimbali na pia kiwanda hicho kitawavutia wawekezaji wengine. Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda Abubakar Hassan amesema kuwa kiwanda hicho kitapunguza gharama ya kununua bidhaa za mafuta kutoka mataifa mengine. Hassan amefichua kuwa kwa sasa Kenya hutumia takriban shilingi bilioni 6 kuangazia mafuta kutoka mataifa ya nje.
Tumefurahia sisi kama wanabiashara wa Kenya kwamba tunaletewa oil refinery hapa Lamu, ambayo investor mkubwa ambaye anaitwa Dangote sasa anafanya ile inaitwa feasibility study. Kwa sisi ni hiyo tunaangalia kama ni step kubwa sana kwa serikali, sababu ukiangalia karibu miaka 3, 4, 5 iliyopita hatujakuwa tukipitisha ile foreign direct investment more than 2 billion, lakini hii investment moja ni karibu mara 10 ya hiyo investment ya mwaka moja ambayo inatoka kwa wale waigizaji wa nje.
Import bill ya Kenya ni 20 billion. Out of that 6 billion ni oil, petroleum. Ikifuatiliwa ya pili ni edible oil. Sasa unaona mafuta ya petroli afu na mafuta ya kupikia. Sasa Mheshimiwa Rais aliweka mpaka miaka 3 hii mazingira bora ya kuvutia uwekezaji kwa hizo sekta mbili ili watu waweze kuja kuwekeza hapa na kazi iwe zinafanyika hapa, iwe hatu import tena.
We are glad that PS ametoa certain that the investment kama hiyo refinery ita cover more than what we expect, and it's good that ametoa uhakikisho mbele yetu sisi kama viongozi na wale stakeholders kwamba priority ni vijana wa kutoka hapa Lamu.